David Ndakwa. Hebu tuseme David huyu tu apate kazi ama asipate, ashikane na Ndakwa, hii Kenya iende mbele. Mubere tayari kweli bandu ba Malava? Hebu niangalie kwa mkono. Wacha niwaitie Didmus Barasa. Wapi nduru na kelele ya Didmus Barasa? Haya. Haya.
Haya, watu wa Malava, mujambo. Mimi nimeambia huyu David Ndakwa kwamba mkimchagua akuwe mjumbe yenu, asiwache wa mama. Nimeambia huyu Ndakwa akumbuke wajane, wale wenye wazee walikufa na wale wa mama ambao wazee wako hai lakini hata pia nyumbani wao hawaonekani. Ndio tusaidie Malava hii yetu iende mbele. Mimi nimeshangaa sana nikisikia matamshi ya viongozi wakubwa wa serikali kama Mheshimiwa Boni Khalwale. Yeye anasema ati maendeleo haijakuja hapa Kakamega. Huyo Boni leo ningependa kumwambia hivi, Rais wa nchi ya Kenya kazi yake ni kutafuta rasilimali ya Kenya na kuunda keki kubwa ya Kenya na kuileta katika bunge ya kitaifa. Keki ikifika pale bunge ya kitaifa, tuko na maseneta 47, tuko na wabunge 290, na kila mbunge ako na kisu ya kukatia watu yake. Kila seneta ako na kisu ya kukatia watu yake. Kwa hivyo wewe Boni Khalwale, keki ya Kenya ikifika kwa meza kama imeivishwa na William Ruto, kazi yako ni kuchukua kisu kubwa ya watu ya Kakamega, ukate keki ulete hapa Kakamega. Lakini vile umeshindwa kukata keki, ni kama yule kijana ambaye bishop anawafunganisha ndoa, alafu akifika kwa nyumba badala ya kulala juu ya kitanda analala chini ya kitanda, alafu analaumu bishop kwa kukosa watoto. So wewe Boni Khalwale, kazi ya bishop inaishia kanisani. Bishop akiwafunganisha ndoa, wewe ndio mwenye kuamua ukifika nyumbani. Kama kitanda ikae karibu na dirisha, karibu na mlango, ama mattress ifungwe juu, mlale chini ya sakafu. Si wewe mwenyewe ndio mwenye kuamua? Analaumu bishop, bishop sio kazi yake. So mimi nawaomba nyinyi watu ya Malava, mkienda kufanya uamuzi, msisikize Khalwale. Kazi ya kukata keki ya Kakamega imemshinda, ameenda upinzani. Mkiamuka asubuhi, kura mupigie David Ndakwa akuwe mjumbe yenu. Huyo Ndakwa anatosha ama hatoshi? Ako sawa ama hayuko sawa? Aendelee mbele ama aendelee mbele? Sababu seneta wenu kazi ilimshinda. Yeye ni seneta wa Kakamega, yeye ni chief whip wa serikali, badala akate keki anavuta bangi na kupiganisha mang'ombe. Hiyo ndio kazi imemshinda, sio? Kwa hivyo saa hii sisi Kenya yote inaangalia hapa Malava. Nyinyi mnajua watu ya Malava mnaenda kuchagua mjumbe mkiwa na marking scheme ambayo mtihani ambayo mnakwenda kufanya. Serikali ya Kenya inajulikana, haijulikani? Rais wa Kenya anajulikani, hajulikani? Si rais wa Kenya ni William Ruto? Huyu Ndakwa, chama ya UDA iko kwa serikali ama iko kwa serikali? Chama ya Ndakwa mkubwa yake ni William Ruto, si William Ruto? Si yeye ndio mwenye serikali? Huyu Ndakwa akifika bunge la kitaifa atatafuta mahali serikali iko ama tayari ako ndani ya serikali? Sasa nyinyi si mnapiga kura sababu ya kutafuta maendeleo? Maendeleo iko kwa serikali ama upinzani? Nyinyi muko na bahati sana, muko na bahati Kwa sababu mnaenda kwa uchaguzi kuchagua mjumbe mkijua serikali ni gani, rais wa nchi ya Kenya ni gani. Kwa hivyo huyu akifika hahitaji kufanyiwa orientation, tayari orientation amefanywa. Akiingia ni kupewa kisu yake, kuanza kukata keki na kuleta hapa Malava. Ndakwa ashinde kura asishinde, asonge mbele asonge mbele, aende mbele asiende mbele. Yule wa kukunywa chang'aa aendelee kunywa chang'aa, wa kukunywa busaa aendelee kunywa. Jambo yangu ya mwisho, Chituko, si karibu kura na karibia. Mimi nimeambia OCS ya hapa Malava na OCPD, sababu ni marafiki yangu sana. Nimwambia kuanzia siku ya leo mpaka tupige kura, wale watu wanakunywa chang'aa na busaa, kama ni kukamatwa wakamatwe Jumapili na wapelekwe kanisani, wasipelekwe kufungwa. Tumeelewana? Sababu ile OCS wenu hapa na OCPD tunakunywaga na yeye Tusker huko Kakamega. Iko haja ya mlevi kuangaisha mlevi mwenzake kweli? Sababu siku yenye barabara italia isemekane walevi wako kwa laini hapa, OCS atakuwa kwa hiyo laini, OCPD atakuwa kwa hiyo laini, hata mimi nitakuwa kwa hiyo laini. So hakuna haja ya mlevi kuangaisha mlevi mwenzake. Ama namna gani? Mungu awabariki sana.
Wewe tosha matoshi. Bandu be Malava, huyu ni sawa si sawa? Akuja afanye campaign Malava ama asikuje? Mnapenda Didmus? Hebu tuoneshe mkono ya Didmus mpaka kule Bungoma. Wacha niite Lunani. Lunani ni kiongozi wetu. Wapi makofi ya Lunani na nduru ya Lunani hapa? Asante sana.
Haya kina mama hai, vijana mambo, wazee mpo, anayekupenda, anayekutamani, ukimpata unampatia kabisa, si namna hiyo? Mimi ndio super vice chair wa chama tawala cha UDA. Mimi nimekuja hapa na ninawaomba munipatie sikio. Sitaki kushangiliwa, manake we are here for serious business. Khubere ano khulinga obulamu, sisi tumesimama nyuma ya Ndakwa. Manake nyinyi watu wa Malava mlitupatia Ndakwa kwa nomination, na sisi tumemwamini. Tumeona ya kwamba hawezi kula pesa ya CDF, na ndio manake sisi tunampigia debe aweze kukua mbunge kupitia kwenyu. Anapoingia bunge atakuwa katika chama tawala, chama ambayo ni cha William Samoei Ruto. Na ni kwa nini sisi tunataka ingie kwa chama tawala ambayo inaendesha serikali? Ni kwa sababu watu wa Malava waweze, watoto waweze kupata ajira. Si anapenda wa mama? Mimi nataka niwaambie watu wa Malava, hapa Malava tarehe 27 mwezi wa 11 kuna kura ya ubunge. Hapa hatuna kura ya seneta, hakuna kura ya rais, hakuna kura ya MCA. Kura ile iko hapa ni kura ya ubunge. Wale watu ambao wamesimama ubunge hapa wote ni vijana wa na sisi tunataka tufanye kampeni ya amani, kampeni ya watu kuelewana na watu kuuza sera.